Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai u mzima mahali popote ulipo. Kwa kweli leo ikiwa ni siku ambayo MP Ng'eno anaenda kuzikwa, tunaona mafuriko yamejaa na jambo hili limezuia sanduku lake kuingia maeneo atakayoenda kuzikwa. Gari ambayo imebeba mwili yake imeweza kuharibikia mahali hapa. Sasa hata watu wanajiuliza, je, kwa nini mto umefurika furifuri na gari ambalo linambeba limekwamia hapa, halitaki kuenda? Tazama mahali ambapo mwili wa mwenda zake MP Ng'eno unataka kupitishiwa na mafuriko jinsi yamenyesha usiku kucha. Kwa kweli ni kama inaashiria huyu jamaa aliuawa kwa sababu magari yameshindwa kupita maeneo hapa. Mwili wake unakataa kuingia ili upelekwe mahali ambapo kunapaswa kufanyiwa ibada yake ya wafu. Wacha tukuonyeshe vile hali ilivyo na sanduku lake na gari ambalo limebeba limekwamia maeneo haya. Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai u mzima mahali popote ulipo na ubuheri wa afya. Langu jina ni Ite Safra Gathimiti na huku ni ndani ya Kenya 360 News and we are always beyond the headlines. Kwa kweli nakuambia leo mazishi ya mwenda zake Ng'eno imekuwa on fire. Kwa nini nasema mazishi ya mwenda zake imekuwa on fire? Simaanishi ati kule kwenye mazishi ati ni kuungua kunaungua noma, lakini kitu namaanisha kule maeneo ambapo mazishi ya MP Ng'eno inafanyika kuna moto wa kisiasa unawaka. Kuna moto wa kisiasa unawaka right now we are talking. Na bado uko kwa kina Ng'eno na kuambia moto inawaka kwa nini? Sanduku ya MP Ng'eno ilikuwa imekataa kuingia kwa kwenye kunafaa kufanyiwa ibada ya wafu. Sanduku ya mwenda zake MP Ng'eno imekataa kuingizwa kwenye ilikuwa inatarajiwa kufanyiwa wafu. Bado gari inasemekana ile gari yenye ilikuwa inabeba MP Ng'eno ilikuwa na hitilafu za nguvu za kiumeme, ikienda kidogo ina shati kidogo, ikienda kidogo ina shati kidogo. Watu wengi wamekuja online na wakasema hilo sio jambo la kawaida, hilo si jambo la kawaida. Ni kumaanisha huyu jamaa hakukufa kifo ambayo ni genuine death. Ni kumaanisha huyu Ng'eno hakukufa kifo halali, yaani alikufa ni kama aliuawa. Yes, saa hizi hakujulikani wenye walimuua, lakini ukisikiza tu vile hawa viongozi wenye wako kwa hiyo mazishi wanafesiana face to face, utajua kuna mtu wana dialect na wanashuku alihusika na kifo cha MP Ng'eno. So nakwambia nyumbani pale kwa MP Ng'eno right now kwenye mazishi inafanyiwa huko Ngong, it is on fire. Mambo ni moto, mambo inawaka. Unapata watu wa one term na watu wa two term wanatoangana mpaka mangumi, wanatoangana maneno moto moto, yani wanakuja wanaambia na nyinyi ndio mlimuua, na waogopi, wanasema nyinyi ndio mliua MP Ng'eno. Wengine wanasema sio sisi tulimuua, ni nyinyi mlimuua. Na nakwambia pale nyumbani kwa MP Ng'eno saa hizi pale panahitaji maombi nyingi sana, kwa sababu vita na drama yenye iko huko haijawahi onekana. Kila MP akipewa opportunity ya kuongea, badala akuja aongee kuhusu maneno ya hiyo mazishi, unasikia anaingiza anachanganya siasa na mambo ya mazishi. Unapata yani pale polisi wako na wakati mgumu sana, kwa sababu kuna two parties zenye hazisikizani. Kuna wale wanasema MP Ng'eno alikufa a normal death. That is one party. Na hiyo party ni ile party ambayo ilikuwa imepatia wale wenye walikuwa wanashukiwa walimuua wasikuje kwa hiyo mazishi, na tunaona kwa hiyo mazishi wamejifikisha. So jambo lenye linastua, ile sanduku ndio ilikuwa inakataa kuingia pale, Na mnakumbuka hata juzi, unaona juzi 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 kwa MP Ng'eno nyumbani, si unajua mtu akikufa kwake nyumbani kunaekagwa tent na viti ili ku make sure maandalizi ya mazishi inapangwa, lakini on that day kulinyesha mvua kubwa. Ndio sasa leo ifike jana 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 kulinyesha mvua kubwa sana, viti zote zenye zilikuwa zimepangwa zote kulikuja upepo kubwa yenye haijawahi sikikana, upepo ikavuma ikabirigisha kila kitu, viti zikaanguka, tenti zikaanguka na zilikuwa zimearrangiwa poa, kumaanisha Ng'eno inaonyeshana kifo yake haikukuwa genuine. So watu wengi wametoa tetesi hapa kwenye online wakasema, wengi wanasema Ng'eno aende alale mahali pema peponi, lakini watu wengi wanasema justice for MP Ng'eno, kwa sababu Ng'eno ni kama hakukufa a genuine death, ni kama MP Ng'eno aliwekelewa tu, yani mahali tumefika, we need to pray for each other, kwa sababu huu uongozi ni kitu inakuwaga na pepo nyingi sana. Kuna kiongozi anaweza kuona tu hivi akusikilie wivu. Right now ukiangalia video post za Ng'eno za tukimkumbuka kenye alikuwa anafanya, this man was a true leader. Alikuwa anapigania wana Kipsigis sana, alikuwa anapigania hii tribe ya wana Kipsigis. Wana Kipsigis ni watu wajasoma, so walikuwa wanajaribu kunyang'anywa mali yao kwenye wanaenda kuchunga hizo shamba zilikuwa zinagrabiwa. Na kwa nini hizo shamba zilikuwa zinagrabiwa? Hizo shamba kuna minerals fulani inasemekana iko huko enye kuna kampuni ilikuwa inataka kuchukua hizo mashamba wakuwe wanatoa hiyo minerals na wanauza wanatengeneza pesa, lakini MP Ng'eno alikataa na akasema hii land ni ya wana Kipsigis na wanafaa kuwe wana. So inasemekana juu MP Ng'eno yeye aliamuaga kuongea reality na akasema hizo shamba hatauza ama atafanya nini, hataongoza na tamaa. So watu wanasema, viongozi wengine wanasema kwa sababu alikataa kuuza hizo mashamba ndio alipangiwa njama na akauawa. Unaona? So leo kwa mazishi yake pale, na kuambia mazishi yake iko na lot of drama. So pale ni Mungu tu asaidie wakati wa mazishi kusitokee vita. Lakini what we can say, rest in peace MP Ng'eno. Kitu kingine tutasema wabunge wetu, let us maintain peace, tusipigane. Wakenya wetu tusimwagane damu, let us maintain peace. Kwanza saizi tunaelekea msimu wa siasa, tusikubali kuuana, tusikubali kuchukuania mapanga, tusikubali kuuana, tusikubali kuuana. Let us show peace, let us maintain peace, let us love each other. Na Mungu awabariki. This is Kenya 360 News. I go by the name Safra Gathimiti, na nakwambia nakupenda, nakupenda, nakupenda sana kwa kuwatch hii channel yetu na kuifanya number one, na Mungu azidi kukubariki mahali popote ulipo, na kenye utaomba leo Mungu asikose kukupatia. Shalom, shalom, shalom. Naitwa Safra Gathimiti na huku ni ndani ya Kenya 360 News, na we are smaga, we are always beyond the headlines. Wacha nikuonyeshe vile hali na drama zinaendelea pale nyumbani kwa MP Ng'eno. Kumbuka huku ni ndani ya Kenya 360 News. Usibanduke mahali ulipo.